Hii ni Shingo TV na leo tuko hapa na mchambuzi wa soka anaitwa Tobias Sebastiani. Tupo naye hapa katika kutujuza mambo mawili matatu kuhusiana na suala zima la usajili. Naitwa Muhammad Kitalambo. Hii ni Shingo TV. Unaweza kutufuatilia Facebook pale Shingo TV, lakini Instagram Shingo TV. Usisahau kusubscribe channel yetu YouTube pale Shingo TV. Nipo na Tobi hapa, tutazungumzia suala zima la kuhusiana na usajili. Tobi, watu wanaingia, watu wanatoka. Wanaotoka wanaonekana ni wengi, wanaoingia nao pia vile vile ni wengi. Hii haionyeshi kukuondoa radha ya ligi yetu ya Tanzania?
Nafikiri nchi zote biashara ya mpira, maisha ya mpira hapo hivyo, lazima watu waende, kwa maana kuna timu ambazo zinahitaji watu ambao wanafanya performance, wanaonesha performance nzuri katika timu fulani. Kutokana na mahitaji ya timu inatamani wachezaji kutoka timu A kwenda timu B, lakini pia kuna wachezaji ambao wanaonekana hawajafanya vizuri katika timu zao. Unakuta mabenchi ya ufundi, walimu, viongozi wanatoa suggestion waweze kuachiwa, lakini kwenda kuchukua wale beta ambao katika timu nyingine. Kwa biashara ya mpira duniani kote, tunaona Uingereza wanaingia kina Romelu Lukaku sasa hivi, tunaona wanatoka kina Tammy Abraham wanaenda kwenye timu nyingine, tunaona Spain, tunaona Italia na mataifa yote duniani. Kwa nafikiri biashara ya mpira ndio iko hivyo, lazima watu watoke, lazima watu waingie. Watu wengine wanastaafu, watu wengine wanaamua kuachana na mpira kabisa, watu wengine wanapumzika, vijana huko ambao wanatoka chini wanaenda kutafuta maisha ya mpira duniani kote ipo hivyo. Tumeona jana Chelsea imecheza, imemintroduce mtu mmoja anaitwa Chalobah, alikuwepo kwenye season 3-4 nyuma, hakuwa anapata nafasi ya kucheza, amezurura kwenye club tofauti tofauti. Jana ameminiwa kwenye kikosi cha kwanza cha Chelsea ambacho kicheza mechi ya kwanza ligi kuu ya Uingereza dhidi ya Crystal Palace, ikapata ushindi wa bao 3. Tunaona ndo biashara mpira iko hivyo. Na hivyo hivyo katika hilo swali lako ambalo umelizungumza kwa hapa kwetu Tanzania, lazima watu watoke, watu waingie. Ndio maana kuna business kubwa zinafanyika, kuna watu saizi huko vichwa vinawauma, kuna watu wanaumia, lakini kuna nchi zingine zina fly baada ya kuwapata wachezaji. Yaani biashara ya mpira ndio iko hivyo duniani kote.
Lakini kuondoka kwa baadhi ya mastriker, ma professional player, hii haileti wasiwasi kwa mashabiki wa soka nchini?
Inaleta wasiwasi kwa sababu moja ya msingi. Sisi hatujaishi katika maisha hayo. Sisi tushazoea. Leo hii Simba wamemsajili Clatous Chota Chama kutoka Zambia. Huu ni msimu wake wa 3. Wanataka wamtumie Chama mpaka amemalizika. Yani tunahakikisha kwamba Chama sasa, yani ameisha kwa lugha ya rahisi, kwamba Chama tumemmaliza, amemalizika, hakuna tena Clatous Chama, aondoke, si kwa heshima ile, aondoke kwa mchezaji wa kawaida. Hatujazoea kuona business ambayo imefanyika sasa hivi. Yanga wamemsajili Tuisila Kisinda wa moto. Yaani wamemsajili Tuisila wa moto kutoka Kongo, wamekuja naye, wamekaa season moja, wakaenda kumuuza kwa pesa nyingi. Sisi hatujazoea maisha hayo. Na kutolea mfano, kuna mchezaji anaitwa Mrisho Ngasa, miongoni mwa wachezaji ambao Tanzania ukiwataja katika miaka 7-10 nyuma waliofika kwenye peak, kwa maana kiwango bora zaidi wazawa, hautaacha kumtaja Ngasa. Lakini Ngasa ukiangalia timu ambazo alizopita, ameenda South Africa, ameenda Uingereza hapo katikati, yani unaona si hakustahili kupata kile ambacho anastahili yeye kukipata kwa wakati ule. Pengine labda angekuwa na focus, au sisi wa Tanzania tungekuwa na focus ya kumuona Ngasa anaenda mbele, au Jerry Tegete wanaenda mbele, hawa kina Boko wanaenda mbele kutokana na performance zao, wakina Ibrahim Ajibu, Jonas Mkude, kutokana na ubora ule wanaenda kuonesha performance ile mbele. Sisi tungekuwa tumezoea kuishi maisha hayo, lakini sisi hatujazoea kitaalamu. Tumemwona Simba wamemsajili Chama, Simba wamemsajili Tuisila Kisinda, Yanga wamemsajili Tuisila Kisinda, Simba wamemsajili Luis Jose Nixon. Yani watumiki wale mpaka waishi. Yani unaona kwamba Luis sasa hapa tena ndo mwisho wake, ndo anamaliza. Sisi ndo tushazoea maisha yale. Lakini mchezaji tumemsajili kwa milioni 300 wa moto, tumekuja hapa kacheza season moja kauwasha, kwenda kumuuza bilioni ngapi, bilioni ngapi. Sisi maisha yale hatujazoea. Ndio maana sasa hivi Yanga wanalia na Tuisila Kisinda wao, Simba wanalia na Luis Nixon wao pamoja na Clatous Chota Chama.
Huku kulia kwao, kwa maana wanaamini kwamba mashabiki hatutoweza kumpata mchezaji aina ya Clatous Chota Chama, hatutoweza kumpata mchezaji aina ya Kisinda, na haya yalijitokeza siku za nyuma.
Mpira uko hivyo kitalambo. Mimi napenda sana kutoa mfano kwa wenzetu walioendelea. Chelsea walimsajili Fernando Torres kutoka Liverpool. Torres ambaye ana uwezo kwa season moja akakupa zaidi ya mabao 20, akakufungia mabao 18 kwenye ligi, akakufungia plus mabao mengine kwenye michuano mingine. Chelsea walimsajili Andriy Shevchenko wa moto, waliamini kwamba huyu atakuja kutupa kitu bora, lakini dakika ya mwisho wachezaji wote hao wamefeli, hawajafanya vizuri. Ndio maisha ya mpira yalivyo. Lakini Chelsea wamemsajili Drogba kutoka Marseille.
Hakutegemea kama atakuja kuwapa kitu bora, lakini amekuwa legend wa timu. Amefunga zaidi ya mabao 100 kwenye miaka yote ambayo amecheza Chelsea. Amefungia Chelsea mabao muhimu. Amefungia katika FA, amefungia katika Champions League mechi na Bayern Munich, lakini kuna mabao mengine amefunga. Amefunga ni mechi ambazo wanasema yes, huyu ndo striker ambaye Chelsea inahitaji, lakini mwanzoni hakutegemea kama angepata mchezaji wa daraja lile. Ndo tunakuja scenario hiyo tunakuja kuileta hapa kwetu. Simba wamemsajili Luis Miquissone ambaye amefeli South Africa, amefeli Mamelodi. Hakufanya vizuri kabisa, alikuwa mchezaji wa kawaida. Wametoa kwa mkopo Thinka, Thinka hakufanya vizuri, wakamtoa kwa mkopo Msumbiji UD Songo. Simba wanaenda UD Songo, wanamchukua, wanamsaini kwa miaka mitatu. Sizoni zake mbili Luis amekuwa mchezaji bora, amecheza vizuri ligi ya michuano yote ya ndani, mechi za kimataifa against Al Ahly, angalia aina ya bao ambao wamefunga. Mechi za Al Ahly zote mbili, mechi si na mechi ambazo Simba amecheza kwenye kimataifa, mechi za dabi za Simba na Yanga, Simba na Azam, amekuwa na performance bora. Wenzetu wamemuona. Inasemekana saizi Luis anaenda kuuzwa Al Ahly. Al Ahly ambayo inafundishwa na kocha Pitso Mosimane. Pitso ambaye alimkataa Luis kipindi yuko Mamelodi.
Mamelodi.
Yes, yani Luis alienda Mamelodi, kocha Pitso. Pitso akasema mchezaji wa kawaida, hapana, hajafikia Azam kucheza kwenye Mamelodi.
Mamelodi.
Sasa hivi Pitso ndo amemwambia kwamba target yangu ya kwanza namtaka Luis Miquissone kutoka Simba. Wanamchukua lakini pia kuna mawili. Anaweza akaenda akafaulu, akafeli.
Kama kafeli.
Lolote anaweza akatokea. Mfano mwingine, Walter Bwalya akiwa na Nkana alikuwa the best player hapa. Ukitaja mastrika wa Afrika unamtaja Walter. Al Ahly Pitso kaenda usajili wake wa kwanza Walter. Walter sasa hivi ana mabao 10, mchezaji wa kawaida kabisa, na yani katika dirisha hili ni miongoni mwa wachezaji ambaye anaweza akatoka ili kupunguza namba ya wachezaji wa kigeni ili wapate nafasi wakina Luis na wakina Pesta waweze kuingia. Kwa kiujumla, business ya mpira iko hivyo. Unaweza ukawa unaumia saa hizi kitalambo, Simba wanaumia, lakini maisha ya mpira anataka hivyo. Simba wamemsajili Luis kwa dola 100,000, kama milioni 230. Al Ahly wamekuja na bilioni 4 pointi. Kaka, bilioni 4 sio mchezo ujue.
Huwezi kuacha.
Huwezi kuacha. Simba wameongezea mkataba Chama juu labda kila kitu tufanye labda milioni 300. Wamekuja RS Berkane wale wameweka bilioni 1.5. Yaani ile hela mlioweka nyinyi mara 4.
Mara nne yake naam.
Unaachaje?
Huwezi kuacha.
Business ya mpira. Kwa sasa hiyo business imefanikiwa, mmefanya nini, kila kitu kimeenda vizuri. Kwa sasa akili inakuja kwenye swali lako. Tusajili, tunamsajili nani? Unaweza ukachukua tukakutuma wewe Kitalambo, nenda Morocco, nenda Egypt, unaenda kwenda kumwassess mchezaji ukasema yes, huyu sasa anafaa kuja kucheza Simba. Ana qualification zote. Lakini ukamleta Simba akafeli. Ndo mpira uko hivyo, usajili uko hivyo. Lakini siku mtu tu akatoka zake, akaenda zake Mbagala Kiburugu hapo, akamkuta kijana mmoja, akamchukua chukua kijana akacheza African Lyon ile, mara Simba, TP Mazembe, Genki, Aston Villa maisha, saizi yuko zake Fenerbahce. Ndo maisha ya mpira alivyo. Natolea mfano kwa maana ya Samatta. Kipindi hicho walisajiliwa majina makubwa akina Oko, akina nani, akina nani. Wengine hawakufanya vizuri, akina Olg Obina, Emeze Chuku. Hawakufanya vizuri. Lakini watu wameenda Mbagala Market, wamemtoa kijana hapo, wamemchukua African Lyon, sijui kipindi kile Mbagala Market mcheza Simba kaza season yake moja kafunga Mazembe, safari. Hakuna alitegemea. Okwi. Okwi akija Simba hamna mchezaji hatari kaka, akija Simba kama Okwi. Yaani ukiwekea wapenzi wa Simba wachezaji wa kigeni ambao wamepita kwenye klabu yao, hata acha kumtaja Okwi. Lakini wewe angalia Okwi akitoka hapa akaenda nje. Ni mchezaji wa kawaida tu.
Ukiwa kama mchambuzi wa soka sasa, Tobias, unawaambia nini mashabiki wa vilabu mbalimbali ambaye sasa ndani ya mioyo yao, ndani ya vifua vyao wamejawa na hofu kwelikweli ya kuonekana kwamba mbona wanaondoka, hatuwezi kuwapata tena kama wale?
Mpira ni mtoka uzima, ndo biashara, ndo ilivyo. Mawili unaweza uwapate, unaweza usiwapate. Scenario hiyo ambayo nimekuta kutoka kutajia hapo pamoja na mifano yake. Kwa hapa ni usahihi tu wa Simba kuweza kuangalia umemsajili Sako, lakini pia umemsajili Duncan Nyoni. Kwa maana Duncan Nyoni ambaye anaweza kucheza ni Malawi ambaye anaweza kucheza winga, lakini pia umemsajili Sako kwa maana midfield kutoka Senegal. Hakuna mtu ambaye kwa haraka haraka ambaye anafuatilia ligi ya Senegal, hakuna mtu kwa haraka haraka ambaye anafuatilia ligi ya Malawi. Tumemwona Peter Banda kwa sababu Peter Banda alikuja hapa kucheza mechi ya Stars na Malawi. Licha ya kufungwa goli 2 Malawi, mmoja ya wachezaji ambao alicheza vizuri kwenye kikosi cha Malawi ni Peter Banda. Watu wamemuona though, lakini watu hawajamuona Sako, watu hawajamuona Duncan Nyoni. Tutakuja mpira mchezo wa wazi kitaalamu.
Kabisa.
Tutakuja hapa Taifa, tutawaona yes, huyu anafaa kuziba pengo la Chama, Huyu anafaa kuziba pengo la Luis. Lakini kwa sasa hivi ni mapema kwamba kusema mchezaji huyu hataweza kuziba pengo lake kwa miaka 10, mchezaji huyu hajafikia kigezo cha huyu, mchezaji huyu hapana. Ngoja atatokea kama huyu.
Hatatokea kama
Kuna mtu alitegemea atatokea Luis?
hakuna.
Kuna mtu alitegemea atatokea Chama? Watu walisajiliwa tu, wamekuja kuonesha viwango vyao hapa best. Pengine wanaweza huyu Duncan au huyu Sako wakaja wakawa best zaidi ya Chama pamoja na Luis. Hiyo moja, kwa maana kufanya vitu bora zaidi ya wale au wakafanya kama wale, hiyo moja. Lakini mbili, wanaweza wakaja wakashindwa kufanya vizuri kabisa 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 kutokana na scenario hizo ya mifano ambayo nimetoka kuelezea hapo mwanzo, akina Torres, akina Shevchenko, akina Samatta, na maisha ya mpira kitarambo yako hivi.
Ni mchambuzi wa soka anaitwa Tobias Sebastiani, alikuwa akichambua namna ambavyo sajili zinavyoendelea nchini hapa. Usisahau